Anaiona Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So naenda umevaa nguo ukafikiri uko baa, halafu naenda kumshuhudia mtu, uweze ukampata mtu kwa Kristo.
Sema bali yatafakari
Bali yatafakarini
maneno yake mchana na usiku,
maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
yaliyoandikwa humo.
Yaliyoandikwa wapi? Kwa hiyo.
Na ile ratiba ya usomaji wa Biblia. Na hizi dakika 5 nisingependa kuzitumia, tupite mbele, kuzitumia mimi.
Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya mbele, makofi ya nyuma.
Amina. Bwana apewe sifa. Okay, mimi nafikiri tutaanza kwa kujitambulisha. Tutaanzia huko, tutakuja kumalizia hapa. Na kuhusiana na utaratibu kwamba kwa nini tuko hapa na kitu gani kimetuleta, nafikiri tutapata kusikia kutoka kwa kiongozi wa huduma hii. Bwana apewe sifa. Amina. Nitaanzia.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Abigail Petro, natokea Nungwi. Nasali kanisa la Mchungaji Shepa. Linaitwa Nayos Revival Center. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Irene Andrea, natokea Nungwi. Nasali katika kanisa la TAG Nayos Revival Center.
Bwana apewe sifa. Kwa jina naitwa Gladness Mwalimu, natokea Kituoni Tabora, nasali Tabora.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Enata Revocatus. Nimeokoka na mpenda Yesu, nasali kanisa la TAG. Nasali kanisa la TAG Zanzibar. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa majina naitwa Deborah John, nimeokoka na mpenda Yesu, nampenda kanisa na sali katika kanisa la TAG HRC uwanja wa ndege chini ya Pastor Joyce Msengi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happiness William, nimetokea Kariakoo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mbarikiwe sana kanisa. Nawapenda. Karibuni Kariakoo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Benjamin Yombo Shepa, natokea kanisa la Nungwi kwa mchungaji Shepa.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mwenyeji ila nitajitambulisha kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Japhet Joseph Mtola, natokea Geita. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nasali katika kanisa hili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Geoffrey Kaiser John. Ni mzaliwa wa Bukoba, Kagera, Tanzania. Ninaabudu pale kanisa la TAG Mahonda ambapo tumeandikiwa na baba yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumekuja kwa kusudi maalum. Amen. Okay. Kwa kuwa nimepewa nafasi kidogo, lakini niombe tena kwa sababu nimepata dakika 5, labda naomba ziongezeke wala zifike 7. Kabla sijavuruga. Amina. Bwana asifiwe. Kama nilivyojitambulisha naitwa Geoffrey John. Ni mwalimu lakini vile vile ni mwinjilisti. Tumekuja mahali hapa, tumeambatana na timu ya watu wachache, ila tulikuwa na ratiba ya kuja karibia na timu ya watu 30.
Lakini kulingana na leo ni siku ya kuwapongeza familia ya mchungaji, kwa hiyo wengi hawajaweza kufanyaje kufika mahali hapa, lakini wengine wameingia makazini na wengine shift zao zinaingiliana, kwa hiyo muda wa kutoka hapa kulikava moja kwa moja imekuwa ni ngumu kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulitarajia kufika na timu kubwa, na unaongea na Jofrey ambaye ni kiongozi wa huduma hii ambayo tunaenda kuitambulisha mbele yako, lakini imempendeza Mungu ili tuweze kuja kuizindulia hapa tena mahali hapa kwa wakati mwingine na muda kama huu. Bwana asifiwe. Tuna huduma ya usomaji Biblia ambayo tumekuwa tukiendesha katika vipindi mbalimbali, lakini lengo na kusudi ni kuhakikisha kwamba watu wanalielewa na kulijua neno la Mungu. Ndio kitu ambacho tumekuwa nacho na tumekuwa tukikifanya. Bwana asifiwe. Lakini kusudi la kwa nini ni baada ya kupokea wito kutoka kwa Bwana akinielekeza kufanya jambo hili. Katika Yeremia 47 akasemaje, tutatuliaje ikiwa Bwana ametuita? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile kazi tunaifanya kulingana na wito ulio ndani ambao Mungu mwenyewe ametuagiza. Na naweza nisiseme kwamba mimi ninajua sana kuliko wewe, ila kwa sehemu ambayo tunajua ndio ambayo tunaweza kushare kwa pamoja ili kila mtu aweze kufanyaje kujoin na kupata kitu kwa sehemu. Bwana asifiwe. Lakini vile vile nirudishe shukrani hizi kwa kanisa, wametupokea vizuri, kwanza kwa mchungaji, uongozi wa kanisa na washirika wenzetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutupokea. Mungu awabariki sana. Lakini nashukuru sana tangu tulipoingia asubuhi, ibada ilikuwa nzuri na njema na tumepokelewa vizuri bila shida yoyote. Japo ilikuwa changamoto ya mvua, lakini Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Naam, kwanza kabla ya yote nitangulize, programu hii sasa inaenda awamu ya tatu tangu nimeianzisha. Na hiyo tumekuwa tukisoma Biblia kwanza kitabu cha Mwanzo hadi cha Ufunuo. Na asilimia kubwa tumekuwa tukisoma kwa kipindi cha miezi 6. Bwana asifiwe. Hebu niulize swali kidogo. Ni wangapi wamesoma Biblia katika mfumo uliotiririka, yani bila kurukia sura hata moja, kila mwaka yeye anasoma Biblia? Wangapi ambao wamekuwa wakifanya hivyo? Hatu. Na kama changamoto. Bwana asifiwe. Hatuoni kama ni shida hiyo. Tunajua katika ile Mathayo sura ya 4, wakati Yesu ametoka nyikani, shetani wakati anaenda kumjaribu akitaka yeye mwenyewe ndiye achukue mamlaka. Tunajua Kristo alimshinda kwa nini? Kwa neno, si ndio? Na ilitumika sana wingi wa neno imeandikwa, si ndio? Lakini tunapokuja katika ile Zaburi ya 119 mstari wa 9, wa 10 na 11, pale kuna kisehemu kinasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kulitii neno lake. Maana yake ili usafishe njia yako ni kulitii nini? Neno la Bwana, si ndio? Lakini ili uwe na mwanga wa neno au uwe uone njia ambayo ni sahihi, lazima uwe na neno la nani? La Mungu, kama Zaburi ya 119 mstari wa 105 inavyosema, si ndio? Lakini unaposoma katika Yoshua 1 ule mstari wa 8, Mungu anamwagiza Yoshua, anamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Maana yake ni kila siku. Hata Daudi wakati anaanza kuandika Injili, anaanza kuandika Zaburi, si ndio? Anaanza na kitu ambacho anatusisitiza kulitafakari neno la Bwana asubuhi, mchana na jioni. Katika ile Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa pale na mstari wa pili, si ndio? Anasema sheria ya Bwana tuitafakari usiku na, manake ni kila. Bwana asifiwe. Na sangia tumekuwa na watu ambao ni kama wanapeperushwa tu, yani hajui aende wapi kwa sababu ya nini? Hawajui maandiko. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika ile Mathayo 22:29 anasema hivi kwamba Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu haumo ndani yenu. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiwa ni msomaji mzuri wa neno la Mungu huwezi ukayumbishwa na mafundisho. Ikumbuke kuwa kinachopoteza mtu ni mafundisho ambayo yanatokana na neno la Mungu na sio neno la Mungu lenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimezwa au ukijazwa na mafundisho ya neno la Mungu peke yake bila kujazwa neno, lazima tutapotezwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mtume Paulo wakati anamalizia kuandika katika Timotheo anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Na imani yetu inakuwa kulingana na tunavyomjua Kristo. Na ndio maana akasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la nani? La Kristo, katika ile Warumi 10:17.
Bwana asifiwe. Lakini katika huduma hii tumeanzisha semina za kufundisha neno la Mungu, na semina hizi tunafundisha Biblia nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi cha Ufunuo, kwa sababu tayari Biblia tumefafanua. Maanake mtu anapoisoma tunahitaji vile vile tumfundishe ile Biblia aielewe vizuri katika kiwango cha juu sana. Yaani tumefika wakati tuna walimu ambao ukimuuliza swali amesoma Biblia haelewi. Na ndio maana tumekuwa na walimu ambao wanafundisha, yani ni mafundisho ambayo unaweza ukaya kama hayaeleweki. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe sio msomaji wa Biblia. Ili uwe mwalimu mzuri lazima mwenyewe uwe ni mtu ambaye ni mfuatiliaji na ni mtu ambaye ni msomaji. Bwana asifiwe. Na ndio tumekuwa na watu ambao anaulizwa swali akiwa jukwaani anashindwa kulijibu, ni kwa sababu tu sio msomaji. Na wengine nafika stage amechaguliwa kufundisha, anaenda kukopi mafundisho ya watumishi fulani yanatuletea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kulisoma nini? Neno la Mungu. Lakini nitangulie kwa haraka haraka kuweka makusudi ya huduma hii na malengo ambayo tuko nayo, si ndio? Katika huduma hii. Jambo namba 1 ni kumsaidia kila mmoja kuwa ni msomaji wa Biblia. Jambo la kwanza ya huduma hii ya programu ya usomaji Biblia. Lakini jambo namba 2 ni kusaidia kila mmoja kuwa na ratiba za kusoma Biblia. Jambo namba 3, kumsaidia kila mmoja kuwa kujua na kufahamu kweli wa neno la Mungu. Tunajua katika Yohana 15:3 kusema kwamba mmekwisha takaswa kwa ile kweli niliyokwisha kuambia. Ndio? Itaifahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itakuwa. Bwana asifiwe. Na tunasoma katika Yohana kama sikosei 6:27 anasema hivi, msikihangaikie chakula chenye kuharibika, bali chakula kisichofanyaje? Kisichoharibika. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri eh? Jambo la nne, kusudi la huduma hii ni kuwatia moyo watumishi wa Mungu hasa wachungaji. Si ndio? Kwa nini nasema hivyo? Katika huduma hii tuna ratiba ya kwamba kuwa tunatembelea watumishi wa Mungu na kuwatia moyo, lakini huduma hii kila tunapomaliza kusoma Biblia, mfano mara hii leo tunazindua, lakini inaenda kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ndio inaanza kufanya kazi rasmi. Inapoanza pale, maanake mwezi wa 6 tunakuwa tayari tumemaliza kusoma Biblia kwa wanafunzi wote ambao wamefanyaje? Wamejiunga, si ndio? Na hii huduma ipo chini ya dhehebu, ni huduma ambayo ipo kwa kila mtu, si ndio? Na ndio maana kuna neno hapo unaweza kuona kwa upande wa mwisho kwamba neno la Mungu limefunuliwa kwa watu wote, si ndio? Kwa hiyo kila tunapomaliza tumekuwa na utaratibu wa kuwa na ibada kubwa ya shukrani, si ndio? Katika kanisa moja hapo, si ndio? Na hiyo ni kila tunapomaliza, sio kanisa tu moja, kanisa jingine tunaenda kufanya ibada kubwa ya shukrani, lakini tunaambatanisha na shukrani yetu kubwa sana ambayo hata tukitoka pale sadaka inabaki na neno mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatutaki tutoke hatujavuna baraka sehemu husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapa tunatamani tuvune baraka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 5, kuwasaidia na kusapoti ndugu zetu juu ya usomaji wa neno la Mungu. Namba 6, kuwa na semina za ufundishaji wa neno la Mungu, si ndio? Hapa tunakuwa na semina na moja majopo ya walimu, moja hapo ni Boniface ambaye tuko nayo, si ndio? Unamuona. Na semina ya kwanza itakuwa tarehe 8 mwezi wa 12 ambayo itafanyika katika kanisa la EAGT pale uwanja wa ndege chini ya Pastor Toba Jonas Mvungi. Si tunafahamu? Bwana asifiwe. Wangapi wanapafahamu pale uwanja wa ndege kwa Pastor Toba Mvungi? Karibia na kanisa la HRCCC pale. Unafahamu? Kwa hiyo tunakaribisha sana, na hiyo semina inaanza saa 9:30 jioni mpaka saa 12. Tunafundisha Biblia kwa kina sana, tukihitaji mtu aelewe neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho tunaenda kufanya ili watu wazidi kufunuliwa neno la Mungu. Lakini namba 7, kusudi la huduma hii, tuna ratiba za kwenda kuwatazama watoto wenye uhitaji, yatima na wagonjwa mbalimbali, na tutakuwa nayo katika kipindi cha mwezi wa pili ndipo tutakapotoka kwa ajili ya huduma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka tukavune baraka kwa watoto yatima na wagonjwa, tunakukaribisha sana, si ndio? Lakini swala jingine, haya yote niache kwa sababu kusudi lilikuwa tayari lishaeleweka. Awamu ya kwanza wakati ninaanzisha nilialika wanafunzi zaidi ya 100 na walioshiriki walikuwa ni 14 ambao walimaliza kusoma, nakumbuka, si ndio? Na aliyezindua huduma hii tayari ni mchungaji wetu ambaye tayari ametoka, ambaye ni mchungaji George Msashavala, na aliyezindua huduma hii na kuwekwa wakfu rasmi pale kanisani kwetu TAG Mahonda. Na wakati wanahitimu awamu ya kwanza walikuwa wanafunzi 14. Awamu ya pili ndio ambayo imemalizika mwaka huu, na ibada hii tumefanyia pale HRCCC Kiembesamaki chini ya mchungaji Joyce Na pale waliohitimu walikuwa ni wanafunzi 57. Bwana asifiwe. Na mara hii tayari wakati tunaendelea na usajili tayari tumefikisha wanafunzi karibia 70 ambao wanajiunga katika huduma hii ya usomaji Biblia, si ndio? Kwa hiyo na leo imetupendeza tufike hapa ili sasa watu wakasome neno la Mungu, si ndio? Wengine imekuwa kitendawili. Kuna kipindi fulani mimi sijaokoka, walikuwa wanatuambia kwamba ukisoma Biblia sana lazima uwe chizi, si ndio? Na kuna mwingine juzi akanikuta, kwa sababu mimi waga ni msomaji sana wa Qur'ani, ananiambia wewe Qur'ani ukija kuimaliza wewe lazima uchizike. Nikamwambia na naendelea kukaza ili nichizike zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunakuwa tunatafuta maarifa zaidi kwa ajili ya kuwafundisha watu neno la Mungu. Kuna ukweli mkubwa sana katika Qur'ani kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu kuja kwa Kristo. Kwa sababu kuweza kutumia Bible wakati haiamini. Wengine wamekaribishwa Biblia ni dhambi, si ndio? Sasa usipoisoma vizuri Qur'ani, unaweza ukamvuta mtu kwa Kristo. Hapa Zanzibar, hitaji kuwaleta watu kwa Kristo, hasa upande wa mdogo, lazima usome Qur'ani. Bwana asifiwe. Na ni masomo katika semina tutaenda kufundisha kule. Zipo semina za ushuhudiaji, lakini zipo semina za mission, si ndio? Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunafundisha neno la Mungu kwa sehemu kubwa sana. Bwana asifiwe. Na ili kupunguza, kwa sababu muda wetu tayari umeenda sana na tumepewa muda kidogo, ningeomba kujua ni wangapi ambao wanapenda kwamba anatamani sana asome Biblia naye awe mmoja wale waliosoma Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo na kuimaliza. Tunyoshe mikono. Si ndio? Yaani kabisa mwenyewe natamani kutoka ndani, ninatamani nisome Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi cha Ufunuo. Biblia ina sura 1180 ngapi? Na 9, si ndio? Kwa hiyo ukija kuzigawanya kwa kipindi cha miezi 6, maana yake unakuwa unasoma kila siku sio chini ya sura 5 au 4 kwa mfumo ambao tumetengeneza. Lakini tumegawanya Biblia kwa makundi hayo matatu. Wapo ambao wanahitaji kusoma kwa mwaka mzima siku 365, na hapo utakuwa unasoma kila siku sio chini ya sura 3, si ndio? Kwa kipindi cha miezi 6 utakuwa unasoma sio chini ya sura 5 au 4 kila siku, na kwa kipindi cha miezi 3, hii mara nyingi huduma hii wamekuwa wakitumia hasa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wapo vyuo vikuu wanapokuwa likizo ile miezi 3 ndio wamekuwa sana wakipenda kutumia hii, na hapo unakuwa unasoma sio chini ya sura 11 kila siku. Bwana asifiwe. Na watu wengi wamekuwa wepesi sana kuingia sehemu nyingine, lakini katika habari ya usomaji neno ni kipengele ambacho imekuwa ni too much, wanakikimbia sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ambao, hebu tunyoshe mikono jamani, ambao tunahitaji kusoma kabisa, yani unahitaji mwenyewe kusoma neno la Mungu, si ndio? Sasa hapa si ninaye nani? Boniface, naweza kunichukulia majina hapo ya, kuna daftari pale dogo, unaweza ukanichukulia nini? Unaweza ukaandika majina yao, si ndio? Alafu baada hapo wakati tunagawa fomu tutaweza kuwagawia. Si ndio? Sasa kabla ya kuondoka hapa au kabla ya kumaliza, si ndio? Walionyesha mikono, si ndio? Au tutaonana baada ya ibada ili kukomboa wakati, si ndio? Okay, sawa. Kwa hiyo naomba nimkaribishe baba kwa ajili ya kuzindua huduma hii rasmi, kwa sababu hatuwezi tukazitoa bila, kwa sababu kila kitu tunahitaji tuanze na nani? Na Bwana, si ndio? Mahali hapa tumeona mna changamoto kwa nimesema tunatamani kuvuna baraka. Ngoja nigeukie kwa majeshi yangu ya ulinzi hapa, si ndio? Hapo nimekuja watu wachache na nilitamani sana tushiriki walau kitu kimoja hapo, si ndio? Aidha, kwa sababu kilichoona kina misi cha kwanza ni mic na fan, si ndio? Sasa ngoja nigeukie huku niwaulize tu kitu gani tushiriki hapa. Tununue feni au tununue mic? Tununue feni, si ndio? Sasa ni feni ngapi tutaleta tusiwatajie, si ndio? Tutapiga mahesabu na hivi vitu tutamkabidhi Boniface, si ndio? Atakuja nazo. Naomba tushiriki baraka hizi kwa sehemu, alafu timu yangu mimi tutaenda kubanana huko huko. Nitahakikisha kabla ya mwezi wa 12 kuisha hizi feni zitakuwa zimekuja na zitakuwa sio chini ya feni 4 kama sikosea. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutaenda kufanyia kazi na sisi tunatamani tufanyeje? Tushiriki baraka kwa sehemu. Na hiyo imekuwa kawaida yetu kila kanisa tunaloenda kushiriki baraka kwa sehemu moja ama nyingine. Bwana asifiwe. Lakini jamani, msisahau kama mna semina zozote ambazo mnahitaji tufundishe, sisi tuko tayari kwa muda wote na wakati wote. Natumai ambao wanamuelewa vizuri Boniface wanamuona maendeleo yake sio mabaya, si ndio? Hapa tungeanza kufundisha wengine hapa, tunafundisha masaa 4, tunafundisha mpaka sisi tunaamka kutosha tunafundisha. Bwana asifiwe.
Amina, Mungu awabariki sana. Karibu sana engineer.
Bwana apewe sifa. Nafikiri kila kitu kimekaa vizuri. Ili kukomboa wakati, nafikiri kama uko tayari kujiunga na huduma hii, pita huku mbele ili tunapowekwa wakfu sasa, anapoizindua lazima na maombi yafanyike, ili kwamba tunapokuwa tunasoma Biblia tuwe na ufahamu wa kuweza kufanyaje kuitambua. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kama unakuwa uko tayari kabisa, inabidi upite mbele sasa hivi ili tunapomkaribisha Baba. Baba, karibu.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu tunaogopa kusoma Biblia? Eh? Yaani ni program ya kusoma Biblia. Biblia inatakiwa isomwe tena na tena na tena na tena.
Kwa mfano kama mimi hapa zamani sana, sasa nikiangalia nafasi kuliko je, mtakuwa mtamsaidiaje? Na halafu pengine mtakuwa mnasomea wapi, kituo gani, yani sehemu ya kutanika au kanisa hadi kanisa? Yani kifupi ule mfumo wenu bado hamjaweka sawa. Tunataka tujue.
Basi naomba nisaidie kujibu engineer.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema hapa kiongozi wetu kwamba ni maana tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ndo tunaanza rasmi. Hapa kuna karatasi ambayo inakuwepo ni ratiba ya usomaji wa Biblia ambayo unakuwa nayo nyumbani. Sio tunakutanika, lakini kutakuwa kuna wakati ambapo kwamba tunaweza tukakutanika kwa pamoja, lakini ratiba ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza ambapo mpaka mwezi wa 6 ambapo itakuwa imejumulisha yote, tunasoma Biblia mpaka kumaliza. Kwa mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa karatasi utakuwa nao mwenyewe nyumbani kwako. Usiku usome usiku, mchana, lakini utakuwa unamaliza kwa siku ile ratiba ya vile vitabu na ile mistari na zile sura ambazo zimewekwa kwa siku maalum na tarehe maalum. Amina.
Nielewa, si ndio? Na mimi nisaidie kuelewa, inaweza ikawa ni ngumu. Lakini huu ni mwongozo. Unaona mfano labda ilivyo jinsi ilivyoandaliwa. Si ndio? Ratiba ya kusoma Biblia kwa kipindi cha miezi 6, si ndio? Na picha unayoiona ni kiongozi wa ndani mimi mwenyewe na namba za simu, si ndio? Hapa kinachofuatia hapa ni tarehe 1, sura gani utaanza kusoma, si ndio? Maana yake hizi fomu zimebeba mwongozo mzima wa usomaji wa nini? Wa Biblia, na wewe utakuwa unasomea nyumbani, lakini sharti tu ni moja tu, hakikisha una Biblia, una peni na daftari. Lakini vivyo unapokuwa unaendelea kusoma, kila swali usilolielewa kwenye Biblia andika pembeni, kwa sababu tutakuwa tunakupigia simu kila mara kukujulia hali na kujua umefikia wapi. Yaani hilo ni jukumu letu. Kila wakati tutakujulia simu, kwa sababu kuna muda unampigia mtu nakuta mtumishi, yaani sasa hivi nina siku 3 sisome. Kwa hiyo inabidi uanze tena upya kwanza kumtia moyo. Tena ndo anasimama upya. Anasoma kweli kweli huyo. Aache. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi ya kuendelea kuwatia nini? Moyo. Ndio kazi yetu kuendelea kutiana moyo ili watu wafanyeje? Waendelee kusoma. Amen.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri imeeleweka, si ndio? Haya sasa wale ambao wako tayari. Yaani maana yake ni kwamba unasoma kwako. Isipokuwa kuna ratiba tu ambayo hiyo utaifuata. Ukisoma hii Biblia hii hapa hii. Samahani. Hii kubwa ya Uzima Tele ina ratiba ya mwaka mzima. Inakufundisha usome sura ngapi kwa siku. Na ukifanya hivyo maana yake kwa mwaka mzima utakuwa umemaliza yote. Sasa tunataka tuwe wasomaji wa Biblia, na tunapokuwa wasomaji wa Biblia maana yake viwango vyetu vya kiroho vitafanyaje? Vitaongezeka. Ukiulizwa swali lolote na mama mdogo unalijibu kwa sababu umeshalipitia. Changamoto iliyopo ni kwamba hatusomi. Wangapi wanaongezeka huko? Eh? Hamna. Haya, basi. Nafikiri mtakuwa soma, mtakuwa maliza, mtawatia changamoto hapo. Kiongozi nafanyaje sasa hivi? Basi naomba tusimame.
Alafu nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, angalia Bwana huduma hii ya usomaji wa Biblia yote kwa muda wa miezi 6. Naiweka wakfu mbele zako Bwana. Angalia Bwana, kuna watu ambao wamejitokeza kuisoma yote. Naomba Mungu ukawatie nguvu, Roho Mtakatifu ukawasaidie Bwana katika ratiba zao za kila siku. Naiweka wakfu sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Amen. Amina. Hii jamani ya kuzuia hata kama ukiwa nyumbani unapika, wakati unasubiri chakula kiive huko unaendelea kufanyaje? Kusoma. Lakini tunamaliza Biblia yote.
Angalieni watoto wenu wasikuze.
Leo vipi? Eh? Wala unajua kusoma ama ngapi?
Tena huyu ndo akuangalia
Ni sura hizi 5 kwa 4 basi kwa siku. Unaweza kusoma asubuhi, unaweza kusoma mchana, unaweza kusoma jioni. Mama Esther.
Nataka kujua.
Wale ambao wamekosa wanyoshe mikono. Waliokosa. Kwani mtu mmoja tu? Wawili. Ni wawili eh? Basi lakini nafikiri leo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu tuwapigie makofi basi. Nataka niseme jambo moja, mtumishi wa Mungu. Kuna mtu mmoja alihudhuria kwenye harusi ya mtu. Alipohudhuria kwenye ile harusi, alikuwa ni mtu mwenye hela. Na alichokifanya akatoa zawadi ya cheki. Ile cheki akaiweka katikati ya Biblia na akaenda kumpa zawadi yule mtu. Ambaye bwana, zawadi yangu ni nini? Ni Biblia. Fungua kitabu fulani, sura fulani, mstari fulani. Akaifunga, ilikuwa ni kwenye bahasha. Sasa yule kwa sababu ni mtu ambaye si msomaji wa Biblia, akajua ni nini tu? Ni Biblia tu.